Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu aliyekulinda amekupa kibali kufika mahali hapa jioni ya leo. Tasema ni Mungu mkuu asiyeshindwa aliyefanya mimi na wewe tuweze kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba kila mmoja anayo majukumu, lakini umeacha majukumu yote uliyokuwa nayo. Umesema jioni hii hebu nikimbie hemani mwa Bwana nami nikamwabudu Mungu. Mungu akubariki sana wewe uliyefika jioni hii, ubarikiwe na Mungu akuinue zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe andika kichwa cha somo tu, nabii akiwepo katika mji, madhabahu za kipepo zitanyamaza kimya. Nabii akiwepo katika mji, madhabahu za kipepo zitanyamaza kimya. Haya, tutasimama kwa kusoma andiko letu kwenye kitabu cha Waamuzi 6. Nafikiri tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu tutapumzika kidogo na baadaye tutaendelea. Kwa kuliheshimu neno la Mungu tutasimama wote.
Nitasoma Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inasema: Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Ndio. Kisha wana wa Israeli walitenda maovu yakafika mbele za Bwana,
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda
na Bwana Mungu akaruhusu Midiani awe na nguvu juu ya wana wa Israeli.
wa miaka 7.
Ndio.
Mstari wa pili anasema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Ndio.
Tena na kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 3 anasema, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Ndio.
Mstari wa 4 anasema, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 5 anasema, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 6 anasema, Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 7 anasema, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9 anasema, nami niliwatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna historia kidogo. Historia kidogo. Tunaona, tunamsikia Mungu, tunasikia wana wa Israeli, tunawasikia Waamaleki. Alafu tunasikia neno wakatenda mabaya. Ina maana tunapata vitu vinne katika ili somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo manne yamebeba nguvu ya ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Mungu, tunasikia Waamaleki sana, Alafu tunakiona kilio cha wana wa Israeli. Alafu tunaliona chukizo katikati ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja hapa, ni nini kilichosababisha Mungu akawaweka katika hii mikono ya Waamaleki? Na tunaposoma kule kwenye 7, 8 na 9 tunaona kwamba ni taifa Mungu amelinunua kutoka Misri. Mungu mwenyewe amelinunua. Na Mungu mwenyewe amefanya kiapo. Leo nitaenda vice versa, nitatoka huku niliko nitaenda kama narudi nyuma kidogo ili mnielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hawa wana wa Israeli, Mungu mwenyewe anasema pale kwenye 8 na 9 kwamba nimewanunua kutoka Misri, nikawatoa katika mikono ya Farao, nikawaleta na kuwapandisha katika nchi ya ahadi, ili wasiabudu miungu mingine, waniabudu mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, narudi kwenye 1 ya 6 ya Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile 6:1 anasema wana wa Israeli wakalia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakalia mbele za Mungu. Wakafanyaje? Wakalia na kusema nini? Wakalia na kusema hapo sasa tunasomaga maandiko, hatujasoma wote kwenye Biblia moja. Wengine mmeshaziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie. Na amina hamtaki kuitikia, basi Bwana Yesu atusamee sana. Mtumishi wa Mungu wasomee waelewe, maana sitawatajia, nikiwatajia pia wataelewa, bali wasomee. Hiyo 1 6:1 na 2 yake. Uishie mstari wa pili, kipendeza wa tatu.
Nitasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 3, anasema.
Ni Waamuzi 6 mstari wa kwanza, tunasoma wa kwanza na wa pili na wa tatu. Hatutaendelea kule mbele, tutaishia hapa. Soma wasikie vizuri.
Anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mstari wa pili anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Ndio.
Mstari wa 3 anasema basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia chanzo cha kilio cha wana wa Israeli. Ni kwa nini wanalia? Na machozi yao wanasema Mungu ametuacha. Lakini fanya hesabu ya haraka haraka kabla sijaenda mbali. Huyu Mwisraeli na Mungu, nani aliyeacha mwingine? Sawa, kumbe Mungu si mwanadamu ili ajute. Tunaposoma kile kitabu cha Kutoka 34 kuanzia mstari wake wa 10 na wa 11 na wa 12 mpaka wa 13 na wa 14, Biblia inasema kwamba Mungu akazungumza na Musa, mtakapoiendea ile nchi msiabudu miungu yao wala kuinamia wala kula vyakula vyao wala msiwaoe wake zao. Sasa Mungu anawanunua, anawapa maagizo, anawapa amri ama torati ya kuwaongoza, lakini wanaingia ile nchi ya ahadi, wakaasi lile neno Mungu alilowapa wao watembee nalo. Na walipofika katika nchi, wakala mazao ya nchi, wakafurahi, wakafurahisha nafsi zao, wakajisahau, wakainua miungu migeni. Na walipoinua miungu migeni, Wakaijengea na miungu ya bahari katika miji yao. Na walipojenga miungu ya bahari kuijengea katika nchi yao, na miungu ile ikawa ndio miungu yao sasa, si Mungu wa Israeli tena. Biblia inasema wakajenga miungu ya bahari, alikuwa ni mungu mke waliyekwenda kumuomba wamama ili wapate mimba. Pia wakamsogeza mungu bahari, naye wakamuinulia madhabahu hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na walipojenga ile madhabahu, Biblia inaniambia kwamba madhabahu ikawa na nguvu, na nguvu iliyokuwa nayo ni ipi? Ile madhabahu ikafungua mlango wa wale watu wasio tohara, wasiomwamini Mungu, wakainuka wanaoitwa Waamaleki. Na Waamaleki walikuja kwa sababu madhabahu ya Mungu haikuwa na nguvu katika Israeli. Madhabahu ya Mungu ilinyamazishwa, wakazinua madhabahu za kipepo, ndizo wakazijenga. Na walipozijenga hizi madhabahu za kipepo, maandiko yanasema kwamba Mungu akaupa mkono wa Midiani nguvu ili awamiliki wana wa Israeli, wao na vitu vyao vyote. Na hawa watu walikuwa na shingo ngumu, wakainua hiyo sanamu ya bahari, wakainua na sanamu ya Ashera. Kwa sasa hivi unaweza ukatengeneza sanamu yako na fedha ukawa nazo, lakini Mungu ameshalifuta jina lako katika ufalme wa mbinguni. Maana ukisoma ile Kutoka 20 kuanzia mstari wake ule wa 4 kushuka chini, Biblia inasema usiabudu sanamu yoyote iliyochongwa, na wala usiinamie, wala picha ya chochote kilichoko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wao wakaacha maagizo haya Mungu aliyowapa, wakatengeneza sanamu ya Ashera. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walipojijengea madhabahu, wakaitundika sanamu ya Ashera, wakaitundika sanamu ya bahari, wakaijengea madhabahu ya kuinuliwa juu. Maandiko yanasema Mungu akachukizwa kwa sababu wanayo torati. Kwa kinywa cha Nabii Musa, Mungu alizungumza na wana wa Israeli, na alipozungumza maneno haya yaliandikwa katika vitabu vya Torati, na kila mara walisomewa vitabu hivi, na wafalme waliopita na waamuzi waliopita waliwasomea vitabu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waliposomewa vitabu hivi, ni kana kwamba wao walivisikia vema na walijua maneno ya Torati hii, na si kana kwamba walichokifanya hawakukijua. Walifanya wakijuacho, maana walijua kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Walijua kwamba Mungu ni Mungu asiyependa miungu mingine iabudiwe. Walijua kwamba Mungu hazipendi sanamu ziabudiwe. Walijua kwamba Mungu hapendi sifa zake ziende kwa sanamu wala miungu iliyochongwa vinyago. Ni sawasawa ungeenda pale Mwenge ukachukua kinyago ukakipatia jina ukaanza kukiabudu, Mungu hatopenda. Ni sawasawa ungechukua mtumishi fulani ama nabii fulani ukamfanya kama Mungu wako ukaanza kumwabudu huyo mtumishi, Mungu hatapenda. Lazima kuna matokeo ya kuabudu hicho unachokiabudu. Kwa jina la Yesu Kristo, leo natamani mbingu zishughulike kwa kila mtu anayeabudu kilichochongwa ama kilichotengenezwa, kilicho na mfano wa namna yoyote ile ambacho si Mungu wa mbinguni. Mungu ashughulike nacho. Maandiko yananiambia kwamba Israeli wanajenga hiyo madhabahu, wanajua athari yake kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa kuwa Mungu ni mwenye wivu, akainua taifa moja la Waamaleki. Hawa Amaleki Mungu aliwapa nguvu. Mungu alifanya nini? Aliwapa nguvu. Na alipowapa nguvu, wakashuka juu ya Israeli. Wakaingia kwenye mahema yao wakayachukua. Wakaingia kwenye mashamba wakavuna ngano. Walichukua ng'ombe, walichukua kuku, walichukua kondoo na mbwa wao waliwachukua, hakuna walichowasazia, na vilivyobaki mashambani wakavichoma moto.
Vikafanya nini? Vikachoma moto. Na hawa wana wa Israeli wakaanza kulia, Mungu uko wapi? Mbona umetuacha? Umetutupa? Lakini kiukweli Mungu hakuwatupa, kwa maana hakuna andiko ambalo halitastirika wala kutimia. Wao ndio wakamwacha Mungu wao, wakatengeneza miungu mingine na kuiangukia, na wakamuinua Mungu wa bahari, wakaijenga madhabahu yake, wakainua. Kwa hiyo katika awamu hiyo wakaongozwa na miungu miwili, Mungu wa bahari na Mungu wa Shela. Wakawaongoza wana wa Israeli, wakatoa sadaka zao juu ya hiyo miungu, na nafsi zao wakaziuza katika miungu ile. Na walipoziuza nafsi zao, Mungu hakuwemo katika nafsi zao. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba katika kile kitabu cha Mwanzo 2:7, Biblia inasema Mungu akamtengeneza mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, naye akaichukua pumzi akaipuliza puani mwa yule mwanadamu aliyeumbwa kwa mavumbi, na huyu mwanadamu akawa nafsi hai. Ina maana hii nafsi hai imebeba nguvu ya uungu, kwa maana hii nafsi ndiyo inamfanana Mungu. Hasa nafsi zao wakaziuza kwa miungu bahari, na walipoziuza kwa miungu bahari zikagandamana na ile miungu iliyochongwa iliyowekwa pale na ikajengewa madhabahu. Ina maana madhabahu ya Mungu wa Israeli, Mungu hakuabudiwa tena kwenye madhabahu zake, bali akaanza kuabudiwa Mungu bahari na Mungu wa Shela, na nafsi zao zikauzwa kwa zile sanamu mbili zilizotengenezwa. Na watu walipouza hizi sanamu, shingo zao zikawa ngumu. Mungu akawaambia mnachokifanya sio, wao wakaiweka shingo yao kuwa ngumu. Mwishowe Mungu akainua wale wa Amaleki na wa Midiani na wana wa Mashariki. Biblia inasema akawapa nguvu, na Mungu akawapa kisogo wana wa Israeli, na ndipo kilio kikaanza. Biblia inasema walipigwa wakalia kiasi kwamba wakajichimbia mashimo na mahandake katika milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipojichimbia mahandake kwenye milima, walikuwa wanapenya usiku, maana mchana hawawezi kuingia, watakutana na Amaleki, watachinjwa. Bwana tusaidie sana. Kilichotokea katika haya ni kwamba ilikuwa ni hasara. Ilikuwa ni nini? Ina maana wamemfanya Mungu wakamwacha, wakaitengeneza miungu yao mingine. Na siku hizi tunazoishi leo, wapo watu wamezitengeneza dini zao kubwa na wakajiinulia sanamu zao kubwa na wakamwacha Mungu aliyeumba vyote na wakaziinamia zile sanamu, na hatimaye wana maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, siwezi kumaliza hujanisomesha kitabu cha Kutoka 20. Kisome haraka haraka sana kabla sijafika mbali.
Nitasoma Kutoka 20
Anasema
mstari wa kwanza, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya nani?
Katika nchi ya Misri.
Ya Misri. Kule kwenye 9 anasema mimi ni Mungu niliyewanunua katika nchi ya nani? Ya Misri. Sikia maagizo anawapa na usikie walichokifanya ni nini. Alafu nitakuja kwenye ujumbe wa leo. Twende.
Katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
Mstari wa 3 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine, maana yake usiabudu sanamu yoyote ile.
Mstari wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Na usijifanyie sanamu ya kuchongwa,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni usifanye,
wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho chini ya maji.
Mstari wa 5 anasema usivisujudie
na wala usiviabudu wala kuvisujudia
wala kuvitumikia,
wala usivitumikie,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, Ni Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye wivu. Amen.
Amen. Tunayapata haya maneno. Waliambiwa wakina nani? Hii torati ilikuwa ya kina nani? Hasa leo ni ya kwako we kanisa. Maana sasa hivi Israeli huyu aliyeasi siku hiyo hayupo, bali yupo wewe leo unayesikia. Wanaambiwa kabisa msisujudie sanamu yoyote kwa kitu chochote kinachofanana vilivyo juu mbinguni, hata kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakapuuzia haya maneno, si kana kwamba hawayajui, wanayajua, ila wakapuuzia. Ina maana kupuuzia kwako na kuabudu vitu vilivyochongwa, sanamu zilizochongwa, hata kinachofanana na mwanadamu. Hebu nikuambie hivi, wewe jua kwamba Mungu ni mwenye wivu, na kama bado naiangukia sanamu, na kama bado naenda kwa waganga wa kienyeji na Yesu namtaka, kama bado nawaangukia watumishi, unakuta mtumishi yupo lakini unampigia magoti kama yeye ni Mungu, unaanguka mbele ya mtumishi. Utaulizwa mbele za Bwana kule jehanamu mkiwa motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amesema msijifanie miungu yoyote kwa kitu chochote kinachofanana hata vilivyoko hapa duniani, manake na watumishi. Unajua kwa nini Musa Mungu alimzika mwenyewe? Musa kaburi lake lingeonekana, kungekuwa na dini ya makaburi, wangekuwa ni aliabudu kaburi la Musa, kwa sababu Musa alifanya mambo makubwa, alikuwa special man. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni special man. Kaburi lake lingeabudiwa. Lakini leo hii kuna watu wanayaabudu makaburi. Utasema mimi nimeokoka na mpenda Bwana Yesu, lakini unaabudu kaburi na mizimu bila kujua wewe unaiabuduje. Hapo sasa ndio unaenda kuwakera kisawasawa, lakini ukweli unauma, unafanyaje? Natuweka huru. Nikupe siri moja. Mtu amekufa, hujui mbingu ipi aliyoenda, huna ushuhuda na mbingu aliyoenda, ameshazikwa. Baadaye mnapigiana simu, mnajua inatakiwa kwenda kujengea makaburi, mnakusanyana, kama mtamta mchungaji, kama ni padri, kama ni askofu, kama ni nani, mtajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu mnakusanya ukoo wote. Manengi sana uchagani wanafanya hicho kitu, sio uchagani tu. Kisema uchagani sio tu huko, hata huko Uhayani, hata Ukaguruni, Wakaguru wanafanya sana, na Wahehe na Wanyaturu wanafanya sana kama huko hapa. Wagogo usiseme. Hapa kuna mgogo eh? Si mnajengega makaburi eh? Alafu mnachinja na kuchinja eh? Na katikista sijui mchungaji anakuja kuweka msalaba eh? Kale kanyama kaini ka mwisho wanamwaga pale, nyinyi hamjuagi, na maziwa. Kwa hiyo unakuta wanafanya mkesha wa kujengea makaburi. Uchagani si mnafanyaga eh? Mkesha wa kufanya nini? Na wanachinja. Sasa kuna wazee wa jiko, nyinyi wa mama hamfikagi. Na ile mbuzi ama yule kondoo anachinjwa saa 9, saa 10 alfajiri, 11 tayari kashabandikwa. Wazee wa jiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnapofika pale kuna mkesha, kuna muziki, ngoma inapigwa. Asubuhi padri ama katekista ama mchungaji anajiandaa kuja sasa. Hasa anaweka misalaba mara ngapi? Nakupa ufunuo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana wewe una mateso, lakini wewe umeshaungamanishwa nafsi yako na makaburi, unahisi uko salama, kumbe wewe ni miongoni mwa waliokufa. Na wewe si mfu aliye hai aliyekufa katika Bwana, hapana.
Ni mtu aliyekufa kabisa kiroho, akafa na akazikwa kiroho. Na hapo tabaki unaabudu na hisi una Mungu, kumbe wewe una miungu makaburi, umeshajiconnect kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mnapoenda kujengea yale makaburi, inafanyika ibada na kuna kuwaga na michango ya kujengea makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaniita mbaya leo, haina neno tu. Mimi nitasema ukweli, Yesu anichukue mbinguni, hakuna shida, lakini atanichukua kwa muda unaofaa, sio sasa hivi, maana kazi sijamaliza. Sawa eh? Kazi sijamaliza. Tunaanza leo kazi. Kwa kuwa kazi sijamaliza, leo tunaanza kazi. Leo tunaanza kazi. Kule nyuma hatujafanya kazi, leo tunaanza kazi kwenda mbele. Hasa mnapochukua zile sadaka mnakusanyana, hata aliye Marekani anatozwa, anachangia. Kuanzia mfuko wa simenti mpaka jiwe, mpaka tiles, mpaka msalaba, mpaka uwali, mpaka mbuzi, mpaka mbege, mpaka maziwa, mpaka kila nini, mpaka soda na maji ya kunywa, vyote mnachangia. Hata kama hujaenda ulichangia, tayari umeshaunganisha nafsi yako katika ile ibada. Sasa ile ibada inapofanyika, pale kinachofanyika tunaanza kuliangukia kaburi. Alafu zinatolewa na sadaka za msamaha kwamba atasamehewa. Tayari unajikuta wewe ni mrokole ama wewe ni Mkristo, unasema sisi hatuabudu tena sanamu, lakini hujui kama unaabudu kibaya kuliko sanamu, unaabudu na makaburi. Tayari ile ibada walivyoenda kuifanya kule kijijini kwenu, na wakachinja yule mbuzi, wakamwaga damu kidogo pale, na wakaanza kufanya ile misa, na wengine wanaliaga kabisa. Haleluya. Hebu nikutangazie hivi. Tayari unajikuta umejiconnect kwenye lile kaburi. Kwa akija mchawi kufanya ibada kwenye lile kaburi, tayari uko connected. Ina maana ni rahisi sana uchawi ukatembea ukakufikia. Ukiinuka mzimu wa uharibifu katika ukoo, ni rahisi sana na wewe ukaambukizwa na ukapigwa, kwa maana uko connection na ile kaburi ambalo umeshatoa sadaka ukajiunganisha na nafsi yako imeunganishwa kule, tayari wewe unaabudu Mungu mufu. Tuko pamoja? Mungu atusamee au atuinue? Hatujafanya au tumefanya? Hasa inakuja hasara yake ni nini? Kila vitu mnavyovifanya vinaingiliwa na umauti. Kwa sababu mulisha connect uchumi wenu, mulisha connect ufahamu wenu, mulisha connect yani nafsi zenu zimeconnectiwa kwenye nguvu ya ibada za makaburi za wafu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamtikii hata kwa nguvu? Tutatubu leo. Tutaomba toba leo. Tutakapiga hako kama madhabahu leo. Na wengine hapa mna mipango ya kwenda kujengea kaburi la bibi mwezi wa 12. Oh, sio? Hello? Tayari hiyo ni ibada, ni ibada ya miungu rasmi. Tena miungu wafu, miungu makaburi. Mpendwa, tutaomba, utazunguka kwa manabii mitume, watakuwekea na miguu kichwani na watakukalia na kukukalia, utaruka na moto. Hutapata majibu, utatoa jasho la sijui jeusi sijui jekundu. Hamna majibu. Mungu atakuwa kama hakusikii mpaka pale utakapokutana na neno linaloleta uzima, likufungue, likupe ufahamu kama hivi leo.
Ndipo utaweza kurudi na ukatubu na Bwana akakusamehe, maana hiki ni kipindi cha neema, ni kipindi cha wokovu wa Kristo. Na watu wengi wanateswa, wanaumia, wanaumizwa. Ndio unakuta kila siku unaota makaburi, unaota waliokufa, unajiuliza kwa nini mimi waliokufa, kumbe ulishagajenga madhabahu ile. Hasa wanakuja kutembelea, ni poa. Hello? Shalom, shalom. Wanakuja kufanya nini? Hasa wakikutembelea hawatakuachia senti, hawatakuachia benki, hawatakuachia kuku, hawatakuachia mpunga, hawatakuachia chochote. Wakija wanaondoka na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hapa utanichukia leo, lakini sitadaiwa damu yako mbele za Bwana. Sawa sawa na Ezekiel anavyosema, tukiwaambia watu dhambi zao wasipotubu hatutadaiwa damu zao. Lakini tusipowaambia alafu ikatokea adhabu kule, tutadaiwa damu zenu. Sasa chonde chonde, sitaki kudaiwa damu ya mtu. Na sitaki kuambia kwamba mbone hukuambia ukweli wakafa maskini. Mimi nakuambia ukweli ili upone, ufe tajiri na mbinguni uende. Kwa maana mimi siamini katika umaskini, naamini katika utajiri. Kwa maana Mungu wangu ni tajiri, Yesu wangu ni tajiri. Biblia inasema ni mfalme, na kwa mfalme kuna kila kitu. Hasa kama wewe ni mwana na mimi ni mwana, kwa nini tuamini katika umaskini? Kwa nini tuamini katika shida? Kwa nini tuamini kwenye mateso? Kwa nini tuamini katika miungu migeni? Kwa nini tuamini kwenye mizimu? Kwa nini tuamini kwenye matambiko? Bwana Yesu atusaidie sana. Naamini ndani ya Yesu Kristo kwamba Kristo ni tajiri wa matajiri. Maana ni mfalme atawalaye katika vyote vinavyoishi. Na anasema fedha na dhahabu ni vyake yeye. Ndio maana kutamka utajirike uwe tajiri ni haki yako wewe kama mwana, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa mfalme, watakiwa kuishi maisha ya kifalme. Lakini tunashindwa kwa sababu tumefungwa bila kujua kuwa tumefungwa. Nafsi zetu zimeambatana, zimegandamana na mafuvu kwenye makaburi, zimegandamana na yale mawe na ile damu iliyomwaga kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine huwa wananyoa nywele siku hiyo ya kujengea makaburi. Inapigwaga ngoma kisawasawa. Hapa kama kuna mgogo wanaelewa nachokiongea. Wanakeshaga kabisa, wanaachilia ngoma ya maana. Halo? Kuna salamu yao wanaipendaga, wanasemaga emisi misere. Wanaikoleza hapo, hiyo salamu inaendaga mpaka utachelewa unakoelekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hizi ibada zinapofanyika tayari ni madhabahu. Sasa wewe utasema mimi nilishaokoka siabudu miungu. Unaenda jengea makaburi. Tayari jina lako kule, maana wanaorozeshaga ni nani alitoa mchango, nani hajatoa mchango. Na wakishaorozesha majina na wanatangaza kwenye kamati meza kuu ya wazee, kuna maneno wanatamka. Halo? Tayari mnakonektiwa, mnakaa kwenye madhabahu kaburi. Na baadaye sasa kuna zile ibada ambazo huwa zinafanyika za kukumbuka marehemu. Sikia, kama Yesu hajarudi, nikatangulia kama hajarudi. Kama ulinizikaga usirudiage kwenye kaburi langu, mazima ondoka. Maana kaburi langu linalindwa na malaika wa mbinguni. Kuna malaika anayehusika kulinda miili ya watakatifu. Kwa unapoenda kupeleka maua yako, unaenda kuchafua anga la mbinguni. Bwana tusaidie sana. Kama hujaweka kwanza, usiwekage na tairi na zege, maana utampa Yesu kazi kufungua ile zege. Bwana tusaidie sana. Lakini sababu yeye ni mwamba wa miamba, atafungua tu. Nitaamka. Nataka niseme hili kisawasawa kwa sababu watu wameabudu tena si miungu, wameabudu mafuvu, makaburi wao bila kujua kwa wanafanya ibada, kwa wanaabudu makaburi. Na wanakuta kila muda sasa. Na uangalie wengi wanapoenda kujengea, wakitoka kule lazima kuna watu watapigwa na stroke, aidha kuna mtu atafariki ghafla, Aidha kama alikuwa tajiri kwenye ukoo ataporomoka na kuwa maskini mbaya. Aidha utasikia tu binti aliolewa ndani ya wiki mbili, mwezi mmoja anaachwa, kwa sababu wanaamusha miungu ya wafu ioperate, ianze kutenda kazi. Hasa hapo pana chukizo na Mungu, na Mungu hafurahii hayo maisha. Mungu amenyimwa nafasi. Tungezichukua hizo sadaka na michango, tukamnunulia Mungu kiwanja, tukanunua bati, tukaweka gipsamu, tukaijenga nyumba ya Bwana, tukaabudu, Mungu angesikia maombi yetu. Lakini bado tunaenda kujengea makaburi kwa michango ya huko, na tunazifanya ibada kubwa. Kama unalipenda kaburi la mama yako, tafuta fundi kule mkoani kule kule, umulipe pesa, mwambie naomba nendo kalijengee lile kaburi lisisahaulike. Mlipe fundi pesa, aenda kajenge tu huko basi, na ufanye maombi ya utofauti, kwa maana ile ibada inayofanyika pale, mama yangu, baba yangu, ile ibada imekamata watu wengi. Inaitwa ibada ya wafu, inaitwa Mungu mafuvu. Mungu atusaidie sana. Najua hapa wengi mlishafanya hicho kitu. Mbona mchangamuki amshangilii? Mbona hamnitunzi jamani? Mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Mungu atusaidie kwa kweli. Narudi kwa wana wa Israeli. Wanaambiwa musiabudu sanamu, wao wakaenda kuiabudu sanamu na kuijengea madhabahu. Anasema musichonge chochote, wao wakachonga. Je, wao na Mungu nani alikuwa mwenye hatia? Lakini aliyelaumiwa ni nani? Aliyelaumiwa ni nani? Mungu alifanya nini? Aliwapa angalizo kabla. Maana Mungu ni omniscience, anaona mbele kabla wewe hujafika mbele. Anajua mambo yote, anaona mambo yote, anayajua maisha yako, anajua mwanadamu nafikiria nini miaka 10 ijayo. Akawawekea mipaka, msiabudu. Wao wakaenda wakaabudu na wakajenga, na walipojenga wakaanza kuabudu. Na walipoabudu Mungu naye akasema, ehe, na waacha sasa, namuinua Mmidiani na Mwameleki, watakuwa na nguvu juu yenu, watawamiliki, watachukua kila kitu, watawaacha haya, lakini hamtajisazia chochote kile. Hao Israeli wakateseka sana, wakapata shida, wakapata tabu, wakapata mateso. Baadaye wakasema Mungu umetuacha. Wakalia sana. Mungu akatuma nabii. Sema nabii. Mungu alipomtuma nabii akawaambia, Mungu hajawaacha bali ninyi mlimwacha Mungu. Ninyi mlifanya nini? Wewe unalia sana hapo ulipo. Mungu, mimi maisha yangu hayaendi. Mungu, mimi kile ninachokifanya keni. Chunguza maisha yako, umemwacha Mungu mara ngapi? Na sasa hivi una nini ndani yako ambacho unakisujudu ndani yako? Mimi sitaki kuongea kwa sauti kubwa, msiseme alikuwa anatutishia. Maana nawajua warokole wa kisasa. Unajua naongea kwa kutishia, kwa msisitizo. Unajua yule ni hatari, anataka tuamini tu. Nitaongea taratibu kama na mimi sipo. Walipokuwa wanaiabudu hii miungu, Mungu akawaacha, hasira yake ikawaka ndani ya Waamaleki, wakateka kila kitu chao. Na vilivyochukuliwa wakalia, wakajichimbia mashimo. Walipojichimbia mashimo, Biblia inasema wazi kwamba haikubakia riziki yoyote katika mikono yao, katika mashamba yao, kwenye nyumba zao. Biblia inasema Mungu akamtuma nabii, nabii akapeleka ujumbe, akampelekea Gideon. Gideon alipopata huu ujumbe, maandiko yanasema akatokea malaika wa Bwana, na Gideon akaanguka akamsujudia.
Na alipomsujudia yule malaika kaongea naye akamupa ujumbe kwamba japokuwa hawa wanalia, lakini nimeshatuma nabii. Na maana nabii alipoingia katika mji alitangaza habari ya toba, akatangaza habari ya kuacha miungu. Baada ya kutangaza hizo habari, huyu nabii akasepa zake akaenda. Kama alipotea kichakani, mimi na wewe hatujui. Alafu malaika wa Bwana akamshukia Gideon, akamwambia wewe ni shujaa. Tena alishukiwa na mtu aliyedharauliwa katika nyumba ya Yoashi. Alikuwa ni maskini wa kutupwa. Biblia inasema walikuwa na tung'ombe hutu tumesalia tuwili, na kambuzi kamoja, na kale kambuzi kalikuwa na kandama ambapo kanataka kuachishwa, na yule mbuzi alikuwa na mimba nyingine, ina maana ikizaliwa watakuwa na vimbuzi vitatu. Bwana tusaidie sana. Sasa alipoitwa, Biblia inasema alikuwa kwenye shinikizo mbali sana kwenye kichaka, akatengeneza ka shinikizo ka ngano ili asionekane. Malaika wa Bwana akashuka pale. Aliposhuka pale akamwambia, we shujaa wangu, we shujaa wangu, wewe ndiye utakayeokoa Israeli. Akasema mimi ni maskini, tena mimi ni dhaifu. Hebu nikwambie kitu. Neno la leo kama utalisikia kisawasawa, usiangalie hali yako ilivyo, usiangalie ufupi ulionao, usiangalie wembamba ulionao, usiangalie hali yako katika mwili. Wewe ikubali sauti ya Bwana, maana wewe utakuwa shujaa kwa ajili ya ndugu zako. Biblia inaniambia Gideon akamsikiliza, akataka kubishi, akagundua kwamba huyu si wa kawaida, akaanguka mbele ya yule malaika wa Bwana na akamwambia, naenda, naenda nikakuletee zawadi. Biblia inasema akachukua kale kambuzi kanako acha kunyonya, akakachinja, akakachemsha, akatengeneza na mkate, mkate ambao hujatiwa chachu, akapeleka pale. Maandiko anasema alipofika pale akaiweka ile nyama juu ya mwamba, akaweka na mchuzi pembeni, akaweka na ule mkate. Biblia inasema yule malaika wa Bwana akanyosha fimbo yake kwenye mwamba, mwamba ukatoa moto, ukateketeza ile sadaka, ile nyama ya mbuzi na mchuzi na ule mkate vikateketea. Sadaka ya Gideon ikakubaliwa. Alikuwa ni mtu maskini. Kwa nini alikubaliwa? Alijua kutubu, alijua kunyenyekea, alijitambua, aliyagundua makosa ya Israeli, akaanguka kwa ajili ya Israeli. Ijapokuwa ni maskini, aliposikia sauti ya Bwana ikinena kutoka kwa yule malaika wa Bwana, akagundua kwamba hapa ndipo penye ushindi wangu. Mimi sitaki kuwa mbishi, sitaki kuwa na shingo ngumu, acha nianguke nikasikilize. Na aliposikiliza akapewa maelekezo, na aliposikiliza akapokea kuwa mshindi aliyetangaza ushindi katika Israeli. Maandiko yanasema katika nyumba ya Yoashi maskini alitokea mfalme na shujaa aliyetetea taifa la Israeli, aliyetetea uzao wa Israeli, wakatoka kwenye kifungo cha madhabahu walioijenga wao wenyewe. Unajua, yawezekana unateseka, lakini unateseka kwa madhabahu uliyoijenga wewe mwenyewe.